Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu
Weza kufikiria wewe. Maombi ya pamoja yana nguvu, lakini maombi binafsi yana nguvu zaidi. Usije ukajidanganya kwamba tuliomba pamoja imetosha. Yaani nakwambia hivi, mtu yeyote ambaye unamuona ana nguvu, tutaona hapa siku hii ya leo, nguvu za kiroho, nguvu za kiuchumi, nakwambia ana sehemu yake ya kiroho ambayo anachota nguvu. Ndio sababu nawaambia vijana, msitamani utajiri wa mtu, hujui ametoa wapi. Usije ukatamani kabisa. Na wewe uliyeko hapa na kuomba kuanzia leo, kuna wafanyabiashara mko hapa, kuna watu Mungu amewapa vyeo katika maofisi, wana wa giza wamewazidi katika hili. Wao akipewa biashara yake anahakikisha anaweka kaeneo ka ibada kwa Mungu wake. Kuna chumba unaambiwa bwana hapa usiingie, kuna vitu vya mzee viko hapa. Na mimi nakuuliza, na wewe una chumba chako ambao kuna vitu vya mzee ambao watu wanajua kabisa, bwana ukimwona ameingia hapo usimsumbue sumbue, anaongea na Mungu wake. Mungu atusaidie sana. Shetani anashambulia hali yako ya kiroho, maana anajua akikupata kiroho amekumaliza kila kitu. Hey, kuna wengine changamoto au uzoefu mnaopitia sasa, Mungu alishawapa taarifa zamani katika ulimwengu usioonekana, hamkuelewa au mlipuuza, na kama mngelijua mapema mngezuia vitu ambavyo vinawapata leo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati mwingine naposema kwamba uwe na muda wako wa maombi binafsi, kule ndiko Mungu anakupelekea taarifa. Kuna balaa linakuja, kuna kitu kinakukuta, kuna hiki kinafuata katika maisha yako. Na Mungu anaongea kwa namna nyingi, anaongea kwa njia ya neno lake, Mungu anaongea kwa sauti ya utulivu ndani ya moyo wako, Mungu anaweza akaongea na wewe kwa njia ya maono na ndoto, ambayo hii ya mwisho ndio naisema sana, ya maono na ndoto, kwamba kuna makosa mawili tumefanya. Kwanza kabisa, kwa kuwa shetani amekuwa akiitumia sana, tumeisuppress kana kwamba Mungu haongei tena kwa staili hiyo. Lakini cha pili, kwa sababu pia kuna mifumo ya kibiolojia ambayo kuna mtu tu anaweza akawa ametumia dawa zake za chloroquine akaota ndoto, anatutishia kwamba imetoka kwa Mungu. Kumbe ni chloroquine au ni dawa fulani alitumia hapo. Mwingine alikula sana usiku na akachanganya mchanganyo wa chakula kiasi kwamba hata tumbo linashindwa, tusage kipi? Parachichi lilikuwepo, akaweka nanasi ya kutafuna, karanga mbichi, mtindi, maharage, alafu akamalizia na ugali na kisamvu. Sasa usiku tumbo linapambana kabisa kwamba sasa tunarekebisha kipi hapa, anaota ndoto. Mengine ni movie mlizoangalia au masomo mliosikiliza au kitabu ulichosoma. Wewe huwezi kusoma kitabu cha Pambano Kuu alafu usiku unaota mnyama unasema umeona unabii. Huo sio unabii, ni subconscious. Yaani ulivyosoma ile sehemu za mwisho za matukio ya siku za mwisho, ubongo niliota. Uliotaje? Tunakimbizwa maporini, tunakatwa vichwa. Sasa kama kichwa kilikatwa uliotaje tena? Maana kichwa kimeshakatwa, umeotaotaje hapo? Yaani kuna mchanganyiko. Lakini nikwambie, hey, Mungu anaongea nasi kwa njia ya ndoto pia leo. Hata nyinyi hapa nikauliza, kuna vitu fulani kwenye maisha yenu unakuta kikitokea unasema, mbona kama niliwahi? Mbona kama mambo ya rohoni tumeyachukulia kimwili. Kuna mifano nimekuwa nikitoa wakati nafundisha, unakuta kila nikitoa nakuta comment kwenye YouTube watu wanasema hiyo kitu kimenitokea, kimenitokea. Mtu mmoja akaniattack. Ni vizuri, naruhusu pia criticism ni nzuri na kusaidia kukua. Akaniambia, Pastor, hii kitu mbona unaisema sana? Huoni kama tu ni assumption? Nikamwambia haiwezi assumption itokee Kenya, itokee Tanzania, mtu kutoka Burundi ana comment the same. Hawa watu hawajaonana, lakini wote wanasema ulichokiongea kiko hivyo hivyo. Natoa tu mfano na nyie hapa sasa. Mimi sio mtafsiri wa ndoto. Usije ukanifuata hapa. Nimeongea tu Mungu anavyoongea na nyie. Ikatokea mtu uko kwenye level fulani ya kiuchumi, lakini unakuta ndoto zinajirudia rudia, wewe uko primary au unafanya mitihani na hutoboi. Nenda kakague mfumo wako wa kimaendeleo. Ile ni message.
Na Ayubu anasema Mungu huongea mara moja na mara mbili alafu mara ya tatu. Ukikuta imejirudia ile ile inajirudia, kuna kitu kiko ndani hapo unapewa. Usipokielewa utakuta umeporomoka kiuchumi ghafla, pop. Ndipo unaanza kushtuka, hivi nimeporomokaje? Unaanza kulaumu Mungu. Mungu anakuambia usinilaumu, nilikupa signal mapema ya kwamba wewe uko chuo kikuu lakini unaonekana kuwa uko primary. Ilikuja kwa njia ya fumbo, ulitakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kurejesha uchumi wako tena. Au unajikuta baadaye unakuja kuambiwa, unaletewa barua, unaambiwa unajua ilikuwa upandishwe cheo na jina lako lilipita kabisa, lakini kuna mtu akaleta figisu limeondolewa sasa. Lakini kitu kama kilinijia mapema, kwa sababu umechukulia maisha ni ya kimwili zaidi. Kuna vitu Mungu anakushtua mapema lakini huelewi. Ili ni gharimu kuandika kitabu kinachoitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu, ili angalau kuamsha watu usingizini, waanze kuelewa nini kinachoendelea. Wanandoa, kuna vitu vikitokea unaweza ukajua changamoto ya ndoa unayoipitia ni psychological au ni spiritual, kwa vitu ambavyo unaviona tu. Na vingine Mungu anakupa taarifa kabisa mapema kabisa kwamba ndoa yako imevamiwa hapa. Huu ugomvi mnaogombana hapa sio wa kawaida. Ni kawaida kwa wanandoa kugombana, hiyo ni kawaida. Yani kwa maneno namaanisha, sina maana ya mangumi, maneno, kutofautiana maneno ni kawaida. Ukajikuta upo kwenye ndoa ambayo hamtofautiani maneno, kuna mmoja hapo ni mgonjwa wa akili, kwa hiyo ameamua tu liende. Mama, leo tupike ugali alafu mboga ni uji. Sawa baba. Yani hakuna hata kuchallenge kwamba hivi mbona vyote hivi ni wanga, tunabalansisha hapa. Yaani huna mtu wa kuchallenge hapo, kuna matatizo hapo, hamko sawa hapo. Kwa ile kutofautiana idea ni kawaida kwenye ndoa. Natokea kwenye ndoa yako unashtuka, hii sio psychological. Kuna nguvu nyingine iko katikati yetu hapa. Na una Mungu, lakini hukuelewa kwamba inatakiwa hii nisianze kuiapproach kwa mazungumzo ya kukaa na mume au na mke kujadiliana. Hii inatakiwa ni approach kuingia kwenye maombi ili Mungu arescue. Haleluya. Mama mmoja kanijia ofisini pale Dodoma. Ananiambia, Pastor, kuna ndoto imenihangaisha sana. Kaambia, kumbuka nilishatangaza mimi sio mtafsiri wa ndoto. Anataka tu tuombe. Nikajua ni ujanja ujanja tu, ana lengo lake. Asema na hangaisha ni ujanja ujanja tu, ana lengo lake. Asema na hangaisha kichwani sana. Nikapotezea. Ikezea. Imekuja mara ya pili. Akafunga siku mbili. Baada ya siku mbili mtoto yule yule ambaye amemuota ndio anafunga shule, amekuja likizo. Mama akaamua kuingia tu pale kwenye chumba cha mtoto ili akague kague kague kague. Kukagua, anakutoto ameanza kutumia madawa kulevya ya kujidunga. Kwa kumbe anafanya usiku, anaingia mle ndani, ni spiritual kabisa. Ndio maana anaweza akatua popote na akajua, anaweza akatua popote na akajua zinauzwa wapi heroin. Ila wewe huwezi kujua. Wewe ukifika mahali huwezi kujua kwamba kuna dawa zinauzwa mahali fulani. Ila wao wakitua, mlete Zanzibar leo, mpeleke kabisa. Anajua center fulani kuna bangi, center fulani kuna hiki. Ndio watu wanajiuliza, wanajuaje? Wanajua kuna spirit iko nyuma ya madawa kulevya. Kasome kitabu cha Adventist Home au Nuru kwa Kanisa. Sabato ikisha mkanunue pale kwa Injilisti. Nenda kasome kile kitabu. Kila aina ya urahibu kuna roho iko nyuma yake. Mama anakuja sema, Pastor, nimeona sindano, nimeona kitu cha ajabu, nimeona hiki. Akanieleza vyote alivyoviona, akamwambia nenda kampelekee daktari, muulize ni kitu gani. Akampelekea dokta mmoja wa dispensary pale. Dokta kucheka sema, mama, heroin hizi. Kumbe ndio ile ndoto. Mungu atusaidie sana. Naongea na uwekezaji humu, naongea na nyinyi, nina uchungu na nyie kuliko mnavyoweza kufikiri. Nikiona mko katika mmeajiriwa mahali hupandi cheo inavyotakiwa, sijisikia amani moyoni mwangu. Nikiona mambo yako hayaendi, sijisikia amani. Nikikwambia hivi naongea kutoka moyoni, mnaonifahamu nimeongea, nimerudia hili mara kadhaa. Nikiona wacha Mungu mmepanda, mimi nasikia amani moyoni, kwa sababu ninajua katika ulimwengu wa kiroho, na sisi lazima tudhamirie tuwe na wacha Mungu ambao wamefanikiwa ili kuangusha chini ufalme wa shetani. Na hii inawezekana kabisa. Nakupa hii nyingine. Hii naongea na wafanyabiashara. Na huyu ninayemsema walio wengi mnamfahamu, kwa hiyo naendelea kuweka tasfida.
Mfanya biashara mkubwa, ni mwanachama wa ATAPE pia, anawafanya kazi kwake pale. Lakini ghafla biashara ikaanza kutikisika. Biashara imetikisika, amefanya maombi binafsi, biashara inaporomoka. Akafunga kampuni ya kwanza. Anaendelea kutikisika, tikisika, alikuwa na kampuni kama tatu. Anaingia kampuni ya pili, inatengeneza loss tu. Mungu jalia, nimekuja Dar es Salaam wakati huo tunakutana, unakuta mwanaume mzima anatoa machozi. Sasa mchungaji, naporomoka. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, mimi ninachoamini ni hiki. Kama tukijiweka vizuri kiroho, nikisema kujiweka vizuri msije mkasema kwamba pastor anaongelea kwamba tuishi bila dhambi. Bado tuko duniani. Dhambi utapambana nayo, lakini ushindi ni hakika. Haleluya. Nikisema kujiweka vizuri kiroho ni kuwa karibu na Mungu always. Tuna tabia ya kuwa karibu na Mungu wakati wa crisis. Yaani Mungu unamfanya kama bima. Kwamba sasa hivi vitu vimeharibika, ngoja niingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba tena, mambo hayako sawa. Yaani Mungu unamweka. Hapana. 24/7 kuwa connected. Umekaa mahali, ongea na Mungu. Kwenye begi lako hapo, pamoja na kwamba tuna hizi simu zetu tunatumia zina Bible, sikatai kabisa, tuwe nazo tu, sikatai. Lakini kuwa na Biblia yako nyingine. Simu imekata chaji, utasoma nini? Unaingia mkataba na mtu kibiashara, nini unachofanya? Wenzetu anaenda kuingia mkataba na mtu kibiashara, cha kwanza anaenda anaanza kujipulizia kaudi kwanza huko ndani. Anakuja ananukia, unajiuliza, kitu gani hiki amefanya? Anaelewa anachokifanya. Wewe umefanya nini kwanza? Unakwenda kufanya mkataba. Nimewambieni hapa, kama ningelikuwa ni mchungaji ambaye ninamiliki kanisa langu, ungesema hiki anakitangaza ili aweze kuongezewa mapato apate sadaka. Mimi sipati sadaka yote hiki ninachokuambia. Nakuambia ili wewe ukakifanyie kazi. Wakati mwingine unakwenda kufanya mkataba, kabla ya mkataba wako nenda kafanye sadaka, toa sadaka kanisani kabisa. Mkataba ni wiki ijayo. Mwambie Mungu, leo ninakuja kutoa sadaka kwa ajili ya mkataba ulioko mbele. Kama huo mkataba hauna faida, kwa sadaka hii nifungulie. Uvuruge kama hauna faida, ila kama una faida ukubalike. Natoa sadaka hii. Nenda, utakuja kuniambia siku moja. Sijakwambia unipe, nikikwambia unipe ungesema hii ni biashara. Nimekwambia kanisani kwako. Hiki ninachokwambia ni kwa faida yako. Nenda. Mungu atusaidie sana. Mnapandishwa vyeo, mnaingia kwenye ofisi, mnaingia kwenye hizo ofisi kienyeji mpaka nawahurumia. Unashangilia cheo kimepanda ndio, lakini unajua kuna nguvu gani iko hapo? Pastor, lakini ofisi tu ya kawaida. Sikiliza, elewa yafuatayo. Kuna tofauti kati ya cheo wewe na kile kitu unachokikalia. Alifanya makosa Sauli wakati akiwa mfalme, alikuja kuadhibiwa Daudi wakati ya kufanya hayo makosa. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa hiyo au arudie tena? Nirudie tena. Sauli alifanya na Wagibeoni ambao aliambiwa kwamba msigombane nao, na mkataba uliwekwa, walikubaliana wakati wa Joshua. Sauli alivyokuja kuwa mfalme akawaua wale watu ambao mkataba ambao ulifanywa na Joshua ulisema wasiuawe. Tuko sawa sawa hapo? Ni agano ambalo linakubalika, wamekubaliana. Ndio sababu hata huko kanisani nilipoanza kufundisha masuala ya migogoro ambayo inawapata ninyi kutoka kwa mababu, baadhi ya watu walisema mchungaji Mmbaga unatuletea Upentekoste. Nikamwambia ingieni kwenye kitabu cha Ellen White, Mind, Character and Personality Book 2. Ameeleza chapter nzima. Mama ameeleza kuhusu laana za kurithi, chapter nzima mpaka namna kuziondoa. Ndipo watu wanashtuka hapo. Kwa sababu ya hatutofautishi kati ya cheo na huyu mtu aliyekaa. Amekosea Sauli. Daudi anakuja kwenye madaraka, Biblia inasema pakawa na njaa muda wa miaka 3.5. Daudi alikuwa vizuri spiritually. Akashtuka, hii sio njaa ya kawaida hii. Mama lazima ushtuke. Watoto wangu kuto kuolewa au kuoa, hii sio hali ya kawaida. Hii kuna kitu kiko hapa. Daudi akamtafuta Bwana, akamwambia Mungu, kuna kitu hapa. Mungu akamwambia ni kweli, umeshtuka sahihi, kuna kitu kinaendelea. Akamuuliza Mungu, nimekosa nini wapige watu? Akasema kosa sio la kwako, kosa ni la ofisi unayoikalia. Kwani nimefanya nini? Nasema Sauli alifanya kosa. Na mimi niwaulizeni swali, aliyewaua wa Gibeon ni Sauli au ni Daudi? Nijibuni. Aliyeua ni nani? Ambaye anapata matokeo ni nani? Unajua aliyekuwa kwenye hiyo ofisi ambayo umekaa alifanya nini?
Kwa hiyo kuna wakati upo kwenye ile ofisi pale, kuna mtu yuko pale ambaye alikalia hiyo ofisi, alidhulumu wafanyakazi, alidhulumu mishahara kwa position aliyokuwa nayo, alinyanyasa watu. Kuna watu walikufa familia zao kwa sababu aliwatoa madarakani, wakapata mshtuko. Kuna wajane wameachwa, na kile kiti ambacho unakuja kukalia unafikiri uko safe kwa sababu sio wewe, unashindwa kuelewa aliyefanya maamuzi hakufanya kwa jina lake, alifanya kwa jina la cheo. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa wewe unashangilia tu, nimepandishwa cheo, nimekaa pale. Unashangaa inaanza kupiga nyumbani kwako. Unashangaa inapiga hivi, mbona kosa sio la kwangu mimi? Mpaka umuulize Mungu. Mungu atakwambia mimi sina mgogoro na David Mmbaga, ila nina mgogoro na mkurugenzi. Tunaanza kuelewana hapo jamani. Mungu atusaidie sana. Dar es Salaam. Mtu mmoja sio wa imani yetu. Nikisema hivi mnanielewa. Tumeelewana eh? Si tumeelewana jamani? Kama hujanielewa nenda Cuba. Ni mwanadiplomasia. Sasa amehamia kwenye nyumba pale baada ya wenzake kutoka, yeye akaja kwa mujibu wa sheria ya nchi yao, kwa hiyo amerudi yuko pale. Lakini kila wakati kuna vitu vinakatiza pale, vinakatiza, vinakatiza usiku. Na kuna saa tuna vyombo vimedondoshwa, ukipanga kama maua kama haya, ile tu umetulia unasikia kupupu, ukiangalia hamna kitu chochote. Kwa hiyo hakuna amani, hakuna amani. Wakaleta watu wao wakafanya vitu ikashindikana. Mfanyakazi wake mmoja pale akamwambia, mheshimiwa, kuna kitu kimoja nakuuliza. Nikakuletea mtu ambaye anaweza akakusaidia, lakini sio wa imani yako, utakubali? Akasema, kwa shida ambayo nimeipata niko tayari. Maana sasa imefikia kiwango hiki kitu kinaingia mpaka chumbani. Na anasema siku moja wakati amelala, anapenda sana kuweka isili ya juu, kwa hiyo anajifunika. Anasema wakati nimelala nimeshtuka, shuka imeshushwa karibia nusu. Kwa hiyo mimi niko tayari. Akamwambia basi mimi nitakuletea mchungaji wa Kisabato. Akaletewa jina langu, wakafanya screening zao, wakamaliza. Baadaye nikaruhusiwa kufika pale kwenye ile nyumba. Wakanisimulia. Akanambia, lakini ukitaka uone show yenyewe njoo kuanzia saa 3. Basi nikaenda pale saa 3:30 ndio tunafika pale. Hakuna ambacho kimetokea. Yule bwana ananiambia, mbona kama hii kitu hakiji tena? Nikamwambia unakitaka? Kwa hiyo tumevutavuta hapo mpaka karibia saa 4, saa 5 tunasikia mtoto anapiga kelele kule chumbani. Akanambia tayari. Kwa hiyo awamu hii kimeamua kusumbulia kule chumbani. Tukafanya maombi pale tukamaliza. Nilimpa tahadhari mapema, nikamwambia kweli mimi huwa namalizia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ninaamini ndio mambo yatafanya kazi. Akasema mimi kwa hapa sina shida yoyote. Utakachoniambia baba mimi nitafuata. Tukafanya maombi kule kwa mtoto pakatulia vizuri, lakini wakati nafanya maombi sijui chochote, nafanya kibubu tu nikijua ni nguvu za giza, lakini kuna nini sielewi chochote kile. Nikamwambia baada ya siku 3 nitakuja. Ikabidi na mimi niingie kwenye maombi ya kufunga. Na nimefunga kwa sababu gani? Zingatia yafuatayo. Kwanza kabisa nikamwambia Mungu, kwa huyu mtu kwa imani yake mpaka kukubali mimi nije hapa ni jambo kubwa sana. Kwa Mungu ninachokuomba ni kimoja tu. Wameitwa watu wengi wamefanya huduma hapa imeshindikana. Sasa Mungu usinitetee mimi, mimi achana na mimi. Yaani mimi ni dampu huko, it's okay. Kanisa lako. Simple. Hilo tu li defend. Baada ya mfungo Mungu akanisikia. Vurugu mechi imepungua kidogo lakini bado inaendelea. Tukafika pale. Tukafanya maombi ile siku ya 3. Fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi. Baadaye nashangaa yule bwana anasema, yani ulivyomaliza kuomba hili ombi la mwisho, naona kama kuna pazia limeondolewa. Pop. Nikamwambia kuna nini? Anasema twende store. Kuna kitu nakumbuka nilikiona ila nilipotezea. Twende. Kufika store, store yake ni nzuri, mnajua store za wenzetu. Unatamani kulala hapo.
Kucheki kwa ndani kuna kama kiboksi kidogo kimetengenezwa na hii miti meusi ile, si tunahitaji migumu sana ile. Mpingo. Kimefungwa na kufuli. Anasema siku nilipokabidhiwa hapa kuna saa nilikitazama kama kuna kitu kanigusa. Hiki ni kitu gani? Anasema nikawa nimechukulia tu kawaida. Lakini wakati umeomba ombi la mwisho, kuna kitu umekitamka pale kina connection na hiki ambacho kibox kiko hapa. Na mimi kweli wakati ninaomba nilijikuta natamka. Ukiniuliza nitamkaje hata mimi sijui. Niliomba tu nikasema, Mungu, hata kama kuna kibox ambacho kiko hapa kinasababisha hii vurugu, leo kishindwe kwa jina la Yesu. Mimi nimetamka tu, mtu akasema, kibox. Tumekuja ukifungua kile kibox ilituchukua muda mrefu sana, lakini kilikuwa kina vitu humo ndani. Kumbe aliyekuwepo, hiyo nimeipata baadaye sasa, hakutaka kuondoka pale. Tunaanza kuelewana sasa. Na yeye akasema atakaye kuja hapa atakiona. Tukakateketeza kaboksi kale. Yani story niifupishe tu, purukushani zilikuwa ni nyingi mpaka tunakamaliza, mambo yakawa sawa sawa. Yule mtu mpaka anahama nchini kwa mujibu wa sheria, alikuwa anatoa sadaka kanisa la Magomeni kwa siri. Hiyo si imetosha? Unataka nini cha ziada hapo? Yaani kuna kitu ameshakiona hapo. Sasa kinachoniuma ni hiki. Kwa nini nimewaambia nyie? Nilikuwa namwangalia Reagan kama yuko mahala fulani, lakini huu mkutano mimi ilikuwa nisije. Haukuwa mimi nije. Huu mkutano uliingilia ratiba zangu kabisa zingine. Ndio maana kuna sana toroka hapa. Yaani unavyoona hapa asubuhi nimemaliza ibada ya asubuhi na watu wengine. Saa 10 kamili natakiwa nikaendeshe ibada kwenye Zoom tena. Ilikuwa niwe nje ya nchi. Lakini baada ya kupima hiki kitu, Mungu niuza mara mbili mbili. Niende nisiende, niende nisiende. Mwisho Mungu alivyotoa go ahead, nikakubali ukanyaga hapa. Moja sababu ni nini? Ninapoona hii kidogo ninatumia lugha ya kibaguzi, mtanisamee kidogo. Watu wa kwangu, nikisema wa kwangu mnanielewa, hawatokezi kwa kanuni hizi hizi ambayo nafundisha wengine, wanatokeza. Kuna sana naumia kama binadamu. Yaani nasema, hivi wa kwetu imekuwaje? Mchungaji mwangu ameenda Mtwara siku moja, wakalala kwenye hoteli moja. Yule mkubwa wa hoteli anakuja kuangalia majina, akakuta ni wachungaji wa kwetu. Akamwambia yule msimamizi, usiwachaji, nataka nikutane nao hawa. Akawasalimia. Wewe Msabato? Anasema hapana, ila hii hoteli nimeanzisha kwa kusikiliza mafundisho ya mchungaji Mmbaga akiwa Manzese, ndio nikaanzisha hii. Kwa mimi nikiwaona nyie ni kama nimemuona yeye, siwezi kumchaji hapa, kwa nyie laleni tu. Na moja ya kanuni ambayo nimeiweka ambayo nasema nendeni nayo, Mungu amewaumba nyie kuwa zaidi ya hivyo mlivyo. Una underperform, biashara ulionayo ni iko chini ya kiwango, sio hapo unapotakiwa kuwa. Nenda kafanyie mazoezi imani. Imani sio kuwa na mtaji. Usichanganye hivi vitu. Usianze kuniambia mimi sina mtaji. Hapo siongelei mtaji hapo. Kama una mtaji, hiyo sio imani. Imani ni pale mtaji haupo, lakini ukisimama hivi unaona kampuni. Haleluya. Unaona kabisa. Mungu atusaidie sana. Kisha Mose akamwita Yoshua akamwambia mbele ya watu wote, uwe imara na hodari, maana wewe utawaongoza watu hawa kwenda kuimiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu aliwaahidi babu zao. Ukiona naongea kitu hapa, usione naongea na watu, ila ona naongea na wewe. Ukishaona naongea na watu umekosea. Mimi siongei na watu, mimi naongea na wewe. Mmoja akasema, sasa pastor, umeongea mambo ya watu kwamba waanze kujiajiri, wengine watoke kwenye ajira. Je, ikatokea sasa watu wote wametoka kwenye ajira, itakuwaje? Yaani iko hivi, Hakuna siku mtatoka wote, maana sio wote wanaweza kulipokea hili neno. Lakini namba mbili, wakati ule tu wewe ukianza kujiajiri, kuna watu ndio nao wanaanza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo automatic watakuja kuajiriwa kwako. Na yeye akili ikifunguka atakuhama. Na ukiona mtu anakuhama kwenye kampuni, usilalamike, shukuru umezalisha mtu mwenye uwezo. Msapoti, mwache akaanzishe na yeye kwake. Sio kumwekea viuzibe sasa. Hapana, acha. Ni cycle, maisha yako hivyo, tunazunguka hivyo. Na hata nyinyi naongea habari ya makampuni makubwa hapa, kiukweli Mungu kama amekupa idea kuanzisha biashara yoyote au uwekezaji wa aina yoyote, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya jamii. Wewe umeanzisha shule, hivi ni wewe? Una shule yako pale. Hivi kweli unataka kuniambia unaweza yale mabweni yote ukaamua ngoja nikalale kwenye haya mabweni? Huwezi kulala mabweni yote. Mungu alivyo ajabu, anakupa idea kuanzisha shule, lakini pale Mungu ana listi ya watu wake. Anasema hii shule ikianzishwa, kuna mjane ataajiriwa pale kupika chakula. Na waambieni watoto wa Mungu mlioko hapa, usikubali kuondoka duniani kabla hujawa baraka kwa watu. Yaani ukajikuta kabisa mauti inakujia, mwambie Mungu nimegoma, siendi. Hawa wamekwambia kansa, mwambie iwepo tu, lakini kwa nini? Kuna kitu sijakamilisha bado. Nataka niwe baraka kwa watu. Kinachotuponza hatupokei baraka za Mungu ni roho ya ubinafsi. Mimi, mimi, mimi na familia yangu, mimi, mimi. Nawaambieni umimi utatumaliza. Kuanzia leo ondoa umimi, anza kufikiria jamii inayokuzunguka. Bwana, nifanye kuwa baraka kwa ajili ya watu. Mtu anapokuja kwako pale anaomba kazi, acha kumuuliza dhehebu lako dhehebu gani. Unakosea. Sasa mimi Msabato, mimi Mwanglikana, mimi Muislamu. Sasa Msabato nitampa nafasi ya umechemka. Utapewa Msabato kimeo. Atakuibia mpaka utaomba po. Na wanajua kweli ujanja, wakija hapo atajidai mtakatifu siku chache. Subiria baada ya hapo. Mungu akikuletea mtu, huyo mtu tazama. Mungu atusaidie. Hey, waajiri mlioko hapa nyie ambao mna CEO, mna makampuni, mna nini? Natoa mfano kwa ndugu yangu Nyaruba hapa. Ikifikia wakati ule mnafanya zile sijui ni assessment za wafanyakazi, nikwambie yeyote ulioko hapa, omba kwa bidii. Haleluya. Mnakumbuka huyu jamani niliyewaambia alikuwa anaporomoka anaporomoka, kampuni ya kwanza, kampuni ya pili. Baada ya kuingia kwenye maombi serious kabisa, serious kabisa, kuja kuchunguza, naongea tu kwa alikuwa ameweka kamera hizi za kawaida za nje, alikuwa ameweka nyingine ofisini kwake zile hidden. Mtu aliyemtrust mpaka na funguo alikuwa amempa. Anakuta siku moja kwenye kamera, siku zote alikuwa hajashtukia, anakuta kwenye kamera, anaenda pale kwenye meza, kuna vitu anamwaga, kuna vitu anaongea, baadaye anasafisha. Na anasema, pastor, nimekuja kushtuka kama miaka mitatu, nikiingia tu pale ofisini hivi usingizi. Anasema nikajua labda ni vyakula ninavyokula. Siku hiyo ananionyesha ile CCTV yake, ile hidden camera. Nikaangalia, nikaangalia, nikamwambia hivi siku zote hukuwahi kuchunguza? Sema hata wazo la kuangalia kamera sikuwa nalo. Lakini baada ya maombi ya kufunga tu ndio nikaanza, hebu ngoja niingie kuangalia siku zote hizi kuna kitu gani. Hasa pasa tufanyeje? Nikamwambia sikiliza, usiwe na papara. Muite. Ukipenda nikiwepo sawa. Ukiweza peke yako sawa, ila muite, usimwache. Pasa nitamvunja. Nikamwambia mateka usiyemteka wewe. Achana naye. Hapana mchungaji, labda uwepo. Uende utanicontrol hasira. Siku hiyo tukawa naye pale ofisini, akamuita yule mtu. Watu ni wanafiki. Unajua ile ameniona Pastor Mmbaga, mtu wa Mungu. Yaani namtazama nasema unajua tuna video yako. Yaani ni mtakatifu huyo. Sasa huyu jamaa yangu namtazama huku mishipa ime, nikasema hapa kitaumana. Nikamwambia nipe hiyo simu yako. Tumekaa na yule, nikachukua ile video nikaifungua nikamwonyesha yule, nikamwambia ise, huyu mtu unamfahamu? Unajua alikuwa hajui kwamba imewekwa hidden camera pale. Kwa hiyo alikuwa hana habari.
Nikamwambia ndugu yangu, tumekuita hapa kwa wema. Huyu mtu unamfahamu hapa? Huyu mimi. Hapo ulikuwa unafanya nini? Alikuwa anasafisha meza. Wewe umepewa kazi ya kusafisha meza, kuna wahudumu wa kusafisha hapa. Wewe unasafisha meza. Nilikuja hapa nikaona kama kuna uchafu na nini, nikaona, nikamwambia na hicho unachofanya hapo unapuliza wadudu. Akajaribu kujitetea, nikamwambia vuta na ile nyingine. Video tatu zote. Sasa nikamwambia tu jambo moja, ukiona umeitwa ujue umejulikana. Na kwa kuwa umepambana kiroho na sisi tumeenda pia kiroho. Kwa hapa una jambo moja tu, kuelezea mkakati wako wote upone au ufiche, tupige dua ufe. Pastor, mimi sitaki kuondoka duniani mapema namna hii. Nikamwambia basi tueleze. Anasimulia yote kwa kifupi, ni ushindani wa kibiashara. Kwamba kuna mtu tu nitakusaidia, nitakupa hiki, ukienda ukafanya hivi na hivi na hivi, mambo kama haya. Mchungaji Mmbaga, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, hata kama una akili ya biashara, hata kama una akili ya uwekezaji, katika njia zako zote muhusishe Mungu. Haleluya. Muhusishe Mungu. Ndio siri ya Yoshua. Nataka nimalizie kwa kukuwekea machache kwa haraka haraka. Namba 1. Yoshua alikuwa na imani na Mungu hata kama hakumwona. Yoshua alikuwa na imani na Mungu hata kama hakufanya nini? Hakumwona. Namba mbili. Yoshua alifuata maelekezo. Yoshua alifuata maelekezo. Ukishaandika hilo tu, wewe nitazame nikusimulie hapa. Alifuata maelekezo kwa namna gani? Andika mafungu haya labda kabla ya hapo. Andika Kutoka 17 fungu lile la 10 utasoma mpaka 19. Ngoja nisome hii alafu. Basi Yoshua akafanya kama alivyoambiwa na Musa, akapigana na Waamaleki, naye Musa, Aaron na Huri wakapanda juu ya kilima. Fungu la 13. Kwa hiyo Yoshua aliwashinda Waamaleki na jeshi lao kwa upanga. Sasa wewe uliyeko hapa ambaye umebahatika kuwa hapa, naomba unitazame, maana sehemu ya pili tutaenda kwa kina ile jioni mchana hapo, ili tuone mambo ambayo aliyafanya. Moja tukio mnalikumbuka, ila nahitaji uchote vitu katika hili tukio. Wanapigana na Waamaleki. Yoshua akaambiwa nenda ukapiga Waamaleki ukamalize. Alafu akatoka Aaron na Huri na Musa wakapanda kwenye kilima. Watu wangapi? Watatu. Ndicho ambacho tunakwenda kukifanya baada ya lunch hapa. Hawa wachungaji wote ambao mnaona wako hapa, wakati wa lunch ule kuna kitu ambacho watafanya hapa kwa ajili yenu. Haleluya. Wakati nyinyi mnapigana kule kiuchumi, mkipambana kutafuta hela kwenye kazi, mashambulizi mnayopata, kazi yetu sisi inatakiwa tupande mlimani kwa ajili yenu. Mlisikia story ilitolewa kwenye story za uwakili General Conference, ilitoka ECD, ya yule Mganda mmoja ambaye shamba lake liliungua moto na alikuwa amekusanya risiti za zaka na sadaka. Wakati anaambiwa pameungua moto, akachana chana zile risiti zote. Anaambiwa moto unaelekea kwake, samahani, ulikuwa unaelekea kwake. Akachana zile risiti zote, akaenda kuzungusha kwenye mipaka ya nani? Ya shamba lake. Pup. Na moto uliofika pale ulikomea pale risiti zilipo. Twende zaidi ya hapa tuanze kuona mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Mnakumbuka Musa alipokuwa anakwenda kupambana na Farao, alikuwa ameshika nini mkononi? Fimbo. Kuna connection kubwa kati ya object na spirituality, kati ya vitu na mambo ya kiroho. Wakati wa Paulo, Biblia inasema hata leso iliyotoka katika mikono ya Paulo ilipowekwa juu ya wagonjwa walifanya nini?
Walipoona, japo baadhi ya wahubiri wametumia vibaya hilo fungu, wakianza kuuza vitambaa. Lakini wakati Musa amepanda pale juu sasa, alikuwa ameshikilia ile fimbo, ameielekeza kule jeshi lilipo. Biblia inasema aliponyanyua ile fimbo akaelekeza kule, Waisraeli walikuwa wanashinda. Akashikilia mpaka mikono ikauma. Nataka unisikilize vizuri hapa. Mikono ikauma, mikono ikauma, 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 ikawa inashuka chini. Hawa jamaa wako pembeni, kazi wanamwangalia tu Musa, wanamwangalia Yoshua, kazi anapambana kule, yeye anaua tu Amaleki, anapambana. Alivyoshangaa Musa amezidiwa, mkono umedondoka chini, pop. Wako kwa juu wakakuta Waamaleki wanaanza kuwaua Waisraeli, wanawachinja, wanawachinja. Mmoja akasema, hebu tusaidie, nyanyua tena mkono. Akinyanyua kule wanapiga. Ndipo wakajifunza, aha, kuna connection kati ya huu mkono na ushindi. Walikuwa wajui. Mungu hata kufunulia vitu vyote kwa wakati mmoja, vinaenda hatua kwa walivyojua tu. Akasema tuweke mawe. Unaona wanajiongeza sasa, eh? Hawajasoma kwenye Torati hiyo. Wakaleta mawe wakayapanga, mikono ikanyanyuka, ikanyanyuka. Baadaye tena ikazidiwa, kule wanazidiwa nao sasa, tumsaidie kushikilia. Wakaanza kushikilia, wakashikilia. Baadhi ya watu hawaelewi kwa nini tunasema watu waweke maombi kwenye box. Na sio kila kitu cha kiroho utakielewa. Vitu vya kiroho vingine ni ujinga. Yaani havina logic. Ukianza kukipima kwa logic haki make sense. Nakupa mfano. Elisha anaenda kumuona mtu wa Mungu. Ni mfalme anaenda kumuona Elisha, samahani. Mfalme wa Israeli anakwenda kumuona Elisha. Elisha amekaribia kufa. Amekaribia kufa. Tena Biblia inasema mtu wa Mungu akapata ugonjwa uliomuua. Hiyo kitu wangetakiwa waiedit, ila wakaiacha. Amefika pale akamtazama, akamwambia unataka nikusaidie nini? Yule jamaa alikuwa na macho ya kiroho mfalme, akaona kabisa Elisha anakaribia kufa, maana alilia. Akasema Bwana wangu, Bwana wangu. Siongelee habari ya Elia, nasema Elisha. Akasema majeshi ya Waisraeli na wapanda farasi wake. Ile ilikuwa ni lugha ya tasfida, kwamba nimeona muda wako umefanya nini? Umeisha. Sasa tufanye nini? Akasema naomba tu nisaidie. Elisha akamwambia leta upinde, leta mshale. Akaweka mkono wake juu ya mfalme, akatazama dirishani, akapiga piga mshale, akapiga mshale, akamwachia mfalme upinde na mshale, akamwambia piga. Jamaa akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akapiga mara ya tatu, akaacha. Kila mtu ana uzuri wake na ubaya. Sehemu ya ubaya wa Elisha, the dark side of Elisha, ilikuwa ni hasira. Yule jamaa ulikuwa unamtibua mpaka roho wa Mungu anaondoka. Kwa hiyo ukiona kuna mchungaji ambaye ana saa nyingine anafoka, usije ukasema hana roho wa Mungu. Yeye Mungu amemleta hivyo kwa tabia hiyo akasaidie watu ambao bila kufokewa hawatabadilika. Elisha pale pale akamfokea mfalme wa Israeli akamwambia umefanya ujinga. Mambo gani hayo umefanya? Mfalme akatetemeka, akamwambia mzee, nimefanya kitu gani? Anasema umepiga mara tatu. Sijakwambia uache. Mimi nilikwambia piga. Umepiga mara ya kwanza nimekutazama nimenyamaza. Umepiga mara ya pili nimenyamaza. Mara ya tatu umenyamaza. Nani alikwambia stop? Akamwambia sasa tazama, utawashinda Washami mara tatu tu. Tena akamwambia light ungelipiga hadi mara 7 ungewaangamiza kabisa. Naongea na mtu hapa, kuna vitu vya kiroho wakati mwingine. Natoa tu mfano wa haraka haraka. Michango makanisani. Michango imezidi makanisani. Si ndio hivyo jamani? Usije ukatamka neno lolote mdomoni mwako kwamba michango imezidi, unajilaani. Usije ukatamka imezidi. Hivi ukisikia linakuja usije ukatamka, likeme. Na kama ulitamka hilo neno tengua. Siku Mungu akiamua kukuachia hizo hela za michango, akasema sitakuitisha michango tena, nitakuachia, utazitoa kwa njia nyingine. Mtu kavunjika mguu, x-ray. Si michango imezidi kanisani, eh? Sasa wewe hutaki michango, nitakuletea kwa njia ya magonjwa. Mara hiki imetokea. Sasa pastor, unamaanisha nini?
Kuna vitu tutafanya baadaye hapo kwenye maombi haya. Usivichukulie kibinadamu, vichukulie kiroho. Kati ya nyie mliokuja hapa, kuna siku tutakutana, utatoa ushuhuda. Mkitoka hapa, kama kuna nguvu ya adui inayozuia maendeleo yako ya kitaaluma, maendeleo yako ya kukua kazini, maendeleo yako ya kiuchumi, kibiashara, kama sio uzembe wa kawaida, ni nguvu za adui. Ukitoka kwenye huu mkutano, kuna kitu kitatokea. Utakuja kucomment kwenye grupu lenu la ATAPE. Utawaambia tu watu kuna kitu nimekiona si cha kawaida. Hata mimi ninayeongea hapa siwezi kukuambia ni, ila kwa imani ninakiona. Na hiki ninachokuambia ni real. Hukuja hapa bure. Yatosha sasa. Tukutane tu tuongee masuala ya maendeleo, tuondoke na nguvu za kiroho. Tuondoke na baraka ya Isaka. Alipopanda moja alivuna 100. Amka kesho, Mungu amekufunulia ataki zote za biashara yako na amekupa na solution. Kwamba hapa nenda kafanya hivi, hapa kafanya hivi. Ifikia tu ukilala ukiamka, Mungu amekupa maono mapya ya kuipanua biashara yako. Tusifanye kazi kwa kubahatisha. Tunaye Mungu. Daudi haendi kupigana ovyo, anauliza, leta hapa Urim na Thumimu, weka hapa, twende tukapige. Ni kama bao. Wakaangalia sema, usiende hii vita awamu hii. Ahabu akajichanganya akaenda. Maana manabii wangapi walikuwa wale ambao kila mmoja anamwambia kwea Ramothi Gilead. Hii kwea, kumbe ni machongo. Anakuja Mikaya mwana wa, lakini kila ukimuuliza Mungu anakuambia achana hiyo biashara. Usilazimishe. Hatuko hapa kwa ajili ya pesa, tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Mungu akisema no ni no. Mwisho kabisa, usitumikie pesa, acha pesa ikutumikie. Kama unatumikia pesa, unakwenda kuiabudu pesa. Utajuaje unatumikia pesa? Huna muda na Mungu. Umepigika, uko bize, umechoka. Ile ukiingia nyumbani tu pap, unataka kusoma neno, ushaondoka. Asubuhi ukiamka unawaza tena, ni wahi foleni. Pesa inaanza kukusumbua. Unatakiwa ufikie level ya kuwa master. Pesa ikutumikie. Huo ndio mpango wa kimungu. Nimewaambieni, natamani mfikie level mnaingiza hela mkiwa mmefanya nini? Yaani umelala huko zinaingia tu. Wewe umelala zinaingia. Natamani mfikie level ambayo unapanga kwenda retreat bila kuomba ruhusa. Kuna watu hapa wanaelewa walivyobembeleza kuomba ruhusa. Ya, mtoto wa Mungu yani unao, yani jamani. Awamu hii tu. Yaani malaika yuko pale anasema, du, mwanangu amefika level hii. Asa pastor inakuwa kwaje? Sina maana kwamba lazima utoke kwenye ajira. Kuna saa unapewa authority ya kiroho. Ukifika straight kwa bosi wako, haongei mara mbili. Anakuambia, unahitaji, una nini? Unaambia bosi kuna mkutano wa ATAPE nahitaji kwenda. Hamna shida, nenda, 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 nenda. Maana na yeye anajua ana survive kwa ajili yako. Nenda kamuulize Labani. Labani anasema Mungu wako amenifunulia kabisa ya kwamba baraka zote nazipata kwa ajili yako. Wewe ndiye unayesababisha mambo yaende sawa sawa. Nenda kasome habari ya Yusufu. Mungu akaibariki nyumba ya Potifa kwa sababu ya Yusufu. Nataka niwaambieni mlioko hapa leo, Mungu awasaidie. Kama mmeajiriwa, ondoka na baraka ya Yusufu. Ukifika pale bosi wako afunuliwe usiku kwamba baraka zote na ulinzi. Mungu atusaidie. Unapoenda katika kazi ya Bwana, nenda na moyo wote. Unapotoa sadaka, toa kwa moyo wa ukunjufu. Unaposaidia maskini, yatima na mjane, saidia ukiwa unajua unafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Usipeleke show off. Nimepiga kelele, acheni kwenda na kamera kwenye nyumba za yatima. Mnaondoa baraka.
Acheni kwenda na kamera kabisa. Nenda vile vile ulivyo kabisa. Labda itokee mwenye ile center au ile eneo akwambie, au yatima mwenyewe akwambie natamani tupige wote nini picha. Mwambie tutapiga picha, lakini baada ya kukupa nini? Nimeshakupa, nimemaliza kila kitu, tupige picha. Done. Akisema yeye kwamba ulimsaidia, acha aseme yeye, sio status zako. WhatsApp status pale. Pokea kabisa nani, shika. Hapa inatoka vizuri kweli. Hebu shika na kaboksi kabisa. Yesu anasema msifanye wema wenu mbele ya nani? Ya watu. Mkifanya hivyo wakiwapongeza tu, thawabu yenu mmeshaipata tayari. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda kwenye maombi sasa hivi, siri ya Yoshua sehemu ya kwanza. Nachomwomba Mungu kwako akufunulie rohoni. Unaweza kuwa na macho ya kawaida lakini ya rohoni. Yesu alisema taa ya mwili ni, hebu nione kama watu wanakumbuka ile fungu. Taa ya mwili ni nini? Jicho. Mmoja amesema macho. Ametumia singular. Jicho. Tena anasema jicho likiwa ni bovu mwili wote. Pale haongelei. Anaongelea jicho la rohoni ambalo sio plural, ni singular. Ni moja tu. Yesu anasema hilo likipona, kuna mambo mengi sana katika maisha yako ya mwilini yatafunguka. Mwambie Mungu, nifungue jicho la rohoni niweze kuona. Naomba msimame. Namba 146 tunaingia ile fungu la pili. Uimbe wimbo kwa kutafakari kabla ya kuingia kwenye maombi haya. Twae mikono nayo ifanye upendayo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu, twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, twae na midomo ijae neno lako, twae dhahabu pia na yote ya dunia, twae yangu hekavyo tumia. Wow. Biashara zimetajwa. Haleluya. Si ziko ndani yake hapo? Twaa dhahabu. Na maprofesa, madaktari wametajwa hapo. Twae yangu hekima ni elimu mlizo nazo. Mungu atusaidie sana. Mwisho wa fungu la 5 anasema nia itwae Mungu haitakuwa yangu. Twae moyo ni wako uwe makazi yako. Twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu. Twae kabisa nafsi niwe wako. Kila utakachofanya itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mainjinia, ukichora michoro unasema Bwana onekana katika mchoro huu. Mungu atusaidie sana. Twae mikono nayo ifanye upendayo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu. Twae sauti yangu, twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu. Twae midomo ijae neno lako. Twae dhahabu pia, twae dhahabu pia na yote ya dunia. Twae yangu hekima upendavyo tumia. Rudia fungu la 4. Twae dhahabu pia na yote ya dunia. Twae yangu hekima.
Itwae Mungu, ni aitwae Mungu, haitakuwa yangu. Twae moyo ni wako, uwe makazi yako. Wakati piano inaendelea kupiga, fungu la 6 nitakuwa nalisoma kwa maneno, ulitafakari ndani ya moyo wako. Twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi niwe wako halisi. Iache kama ilivyo, naomba unisikilize tunapoingia kwenye maombi. Lengo la Mungu kukubariki katika taaluma yako, lengo la Mungu kukubariki katika biashara yako, katika kazi. Lengo lake hasa sio utukufu wako, ni kwa utukufu wake. Na Mungu anapoinuliwa anawavuta watu kwake. Tumezuia baraka nyingi kwenye maisha kwa sababu ya nafsi. Na hivyo katika vitu utakavyoombea leo, pamoja na kwamba unaomba kufunguliwa jicho la rohoni, muombe Mungu pale ambapo nafsi ilijiinua akusamehe, lakini aponde isiinuke tena, ili vyote vilivyo vya kwako liita vya kwako viwe vya kwake. Na wale ambao umebarikiwa kuwa na ofisi binafsi, usione aibu pale ofisini kwako kuweka kibao kama frame ya picha yenye fungu moja la Biblia, ili anayekanyaga pale ajue eneo linalindwa na Mungu wa mbinguni. Nakupa dakika moja mbili, ongea na Mungu wako. Ninakutukuza Mungu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Wewe ambaye huna mwanzo wala huna mwisho, uliyekuweko, uliyeko, utakaye kuweko. Wewe upo ambaye upo, utakuwa hivyo utakavyokuwa. Hatuwezi kukudefine wala kukuelewa kwa kutumia akili za kibinadamu. Utabaki kuwa Mungu hata kama dunia isimame. Utabaki kuwa Mungu mwaminifu hata kama mambo yetu hayaendi kama tulivyokuwa tumetarajia. Utabaki na heshima ya kuabudiwa hata kama tunakuona kana kwamba hujajibu maombi yetu. Utabaki kuwa na utukufu wako hata kama tunaona mambo yanaenda mrama, kwa kuwa hekima zako hazichunguziki. Kuna wakati tunadhani umetuacha, kumbe uko nasi. Kuna wakati tunaona kama vile umetuacha tutumbukie, kumbe ndio njia yako ya kutuokoa. Tumekulaumu wakati mwingine ambapo tulipaswa kukusifu. Utusamehe. Lakini pia ninaomba kwa kila aliyeko hapa, ule utu wa ndani, ule utu usioonekana kwa macho ya kibinadamu, ukautakase kabisa. Vile mtumishi wako Paulo alivyosema, na Mungu mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu, miili yenu na roho zenu. Kumbe tumekimbilia usafi wa mwili tukasahau utu wa ndani. Na kuna saa umetuambia kabisa, umetuonyesha hata kwa sauti ya utulivu ya ndani, hata kwa njia ya ndoto, kwa njia ya mahubiri, ukatusemesha. Tulipuuza maonyo yako, tukaenda njia zetu, tukaingia kwenye matatizo. Sasa tunarudi. Baba, nakuomba hawa walioko hapa na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, kila mmoja ukamtakase kabisa, na kuanzia leo umkuze kutoka imani hadi imani, umkuze kutoka uzoefu wa kiroho wa chini hadi kumpeleka wa juu. Lakini ninakusihi tena, Nafsi inapoinuka ukairudishe chini. Ninaona mafanikio makubwa uliowaandalia watoto wako. Shetani hafurahi, atawasogelea kuwatamkia maneno ya kukatisha tamaa. Lakini leo yeyote aliye na njozi kubwa kiasi gani, msikizishe sauti yako ya kwamba hufanikiwi kwa sababu ya mtaji wako, hufanikiwi kwa sababu ya connection ya watu ulionayo, ila utafanikiwa kwa vile niko pamoja na wewe. Muunganishe na watu sahihi, mletee watu wanaofaa. Naomba kwa ajili ya wale ambao chini yao wameajiri watu. Ikiwa kuna mfanyakazi yeyote ambaye katika ofisi ile ya mtoto wako au katika kazi zile, yeye analeta tabu kama Waamaleki, baada ya maombi haya yule mtu mwenyewe akaombe kutoka kazini. Ikiwa hatabadilika, mpe nafasi ya badiliko. Asiposikia, asiwe kikwazo katika eneo lako, Mungu wetu. Akakae mbali, ili ukalete wale tu watakaolicha jina lako. Ninakutukuza kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Kuna wagonjwa, wapatie afya njema, wapatie kufunguliwa. Huenda kuna mtu ambaye ugonjwa wake dawa haijapatikana. Ikiwa muujiza wake uko hospitalini, mfungulie daktari dawa sahihi. Baada ya mkutano huu tu, na yeye akaseme nilipata dawa sahihi na nikapona kabisa, ili utukufu kurudie wewe. Wanapoenda kula chakula, Baba, ninakusihi kwa sasa tenda muujiza kupitia chakula wanachokwenda kula. Kile chakula sio cha kawaida. Leo ni siku yako ya kukuabudu, ni siku ya kumbukumbu ya uumbaji. Lakini ikiwa katika ushirika wa kula pamoja kuna nguvu yako, basi ukabariki kile chakula kikawe na nguvu maalum ya mbinguni. Kama fimbo ya Musa ilitumika, sembuse vyakula hivi. Chakula cha leo sio cha kawaida. Ukatende jambo ambalo watoto wako watahisi na kuona uwepo wa nguvu zako leo. Tusiongelee tu wakati wa mitume, hebu tukaongelee na wakati wetu, tukawasimulie na watoto wetu, tumemwona Bwana anapendeza. Asante maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini,